Kwa sasa niko naye mgeni wangu leo akitusimulia stori yake, Wilson Kanoga, jinsi ambavyo alikuwa ama alijiingiza katika uhalifu. Anasema alikuwa umri mdogo, miaka 7, na akiwa kwenye streets akaweza kulawitiwa na genge la vijana wengi tu. Ilikuwa ni wakati gani? Ilikuwa ni mchana? Ilikuwa ni usiku? Ilikuwa ni wakati gani kitendo hiki kikufanyikia?
Haya, ukiwa street, ukiwa mgeni, number one, huwa anakaribishwa vizuri. Sasa wewe ni mdogo, hujui chochote cha kufanya. So pale unaonyeshwa pa kulala, na ukilala unalala na wale wakubwa. So wakubwa wanatake advantage yako kwa sababu sa they want to, wanataka kuwa ni wao baba yako, kila mtu anakutaka.
Okay.
So hapo ndio nililawitiwa na nikaweza kuachwa. Na will surprise you, it was not even once. Ile ilikuwa mbaya ni hiyo ya kwanza nikiwa mgeni. Nilikuwa mdogo, nilikuwa less than 7 years, not even 7. Nilikuwa less than 7 years ndio wakaniacha hapo street ili nikufe juu sijui. Nikapelekwa hospitali, hospitali nikatoroka, nikarudi street.
Ulilawitiwa mara ngapi ukihesabu tu kwa jumla?
Hii yenye nimerautiwa mara 4. Ye, nakumbuka. I'm doing my book.
Ya kwanza ulikuwa chini ya umri wa miaka 7, ya pili ulikuwa miaka mingapi?
Miaka ya pili nililawitiwa nikiwa na miaka 7.
Ya tatu?
Ya tatu nililawitiwa wakati tulishikwa, tukapelekwa, tulikuwa tumeenda Mombasa, tukapelekwa Shimo la Tewa. Sasa huko nililawitiwa nikiwa ndani.
Ukiwa jela?
Yes. Juu mnalala hiyo mahali ndio mpelekwe kotini kesho, tulikuwa tumechanganywa.
Oh. Okay. So rumande.
So wakati nilipelekwa,
Nikuulize, rumande mtu analawitiwa vipi mbele ya watu na mmejaa wengi hapo?
unajua kukiwa na giza hujui na wewe ni mdogo. Na uko katikati ya wengi katikati.
Okay.
So unapogeuka uko kwa huyu, uko kwa huyu.
Aungepiga kelele, you know something, simama, piga nduru.
Uwezi, hata polisi wenye wali ya rais, walili ya rais asubuhi tukipelekwa kotini. Na si wakunipeleka kotini juu nilipelekwa hospitali.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa mdogo sana. I was less than 10. Juu tulikuwa mahali, I can remember vizuri.
Okay.
Ndio sasa baadaye tupelekwe jela, ndio tupelekwe approved school. So mimi sikupelekwa approved school, walificha hiyo maneno na nikapelekwa hospitali from hospital, nikanunuliwa lunch na hiyo maneno ikaishia hapo.
Hakuna haki, hakuna lolote.
Sa hujui na umefurahi juu umetoroka jela. Umetoroka hujafungwa. Yeah.
Mlikuwa mmeiba nini ndio ukapelekwa?
Si kuiba, unajua ukiwa street mkutwe kama mmelala mahali pamoja, mnachukuliwa.
Mnachukuliwa. Okay.
That time ilikuwa worse than today. Nowadays I don't know, sijui kama wanashikangwa, but that time tulikuwa tunashikwa every day.
Hali yako ya afya iko vipi? Ulipimwa pengine?
Hali ya afya iko mzuri, I'm good, kwa sababu after kuchukuliwa kupelekwa Moma Approved School, baadaye nikachukuliwa na Pastor Mwiru ambapo nimelelewa Maximum Miracle Children's Home.
Okay.
Huko niliweza kutibiwa na nika apart from now disability yenye unaweza ona physically.
Okay. What happened to you by the way? Ulilemaa vipi miguu?
Sasa from kulemaa mguu nikwambia after kutahiri I got circumcised, nilitahiriwa 2002 pale Globe Cinema. And that evening after kuwa circumcised, tukaenda kuiba.
Wapi?
Tulitahiri saa 6, saa 8 tukaenda kuiba Buruburu Police Station. Yes, huko
Ushaona mtu anaenda kwa polisi kuiba, unaenda kuiba kwa mtu anakushika. Roho juu.
tukaenda kuiba. That is the time actually, hiyo ni mara ya kwanza kuona ni kuvamiwa na mob justice.
Okay.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kuvamiwa na mob justice, kwa sababu baada ya kwenda, na nimetoka kutahiri asubuhi na sikuwa peke yangu, tulikuwa tumetahiri watu kama 4 that day.
Hai.
Tukaenda kuiba police station na tulimanage kuiba kenye tulienda kuiba.
Mkakutana na mob justice.
Wakati tulienda kutoka ndio tuliambiwa vijana nini mmebeba hapo, na we were 4 of us but we were 12. 4 ni wenye tulikuwa tumeingia, wengine wanajipanga kutuchunga. So before police wakuje, mob justice wakatuvamia. Si ndio tumekuwa tukiibia watu kwa magari, na 5 7 of my member wakauliwa on spot.
Okay.
Waliuliwa on spot. Mimi nikapigwa hiyo area kabisa, nikapigwa shoka ya kichwa, kama unaweza ona shimo kwa kichwa yangu, nikapigwa shoka ya kichwa nikazirai.
Yeah.
So nilipozirai wale walifikiria nimekufa, nikachukuliwa nikawekwa kwa wale walipokuwa wanachukuliwa wenye walikuwa wamekufa, nikachukuliwa pamoja na wao na tukapelekwa City Mortuary.
Yeah. Miaka mingapi ulikuwa miaka mingapi?
I can't say the age because that time sikuwa najua age, but I was still young.
Okay.
That was 24, 22 or 2, because right now na wenye walikuwa wameuliwa
So ukachotwa ukapelekwa mochari, City mochari.
Okay.
So hao walikuwa wanafikiria juu nimepigwa na mob justice na damu imejaa all over the body, nimekufa.
Yeah.
So nikapelekwa City Mortuary na nikawekwa mahali walimwagwa.
Ehe.
The following day tukienda nini, mimi kuja kukaguliwa, ndio nilijisikia na nikafikiria mabradha zangu wenye niko nao wamelala wajisikii, kuamsha amuki.
Yeah.
So hapo ndio nilitoroka mbio nikiwa mochari again, nikarudi street of Nairobi. Watu wakatoroka, ikakuwa all over. Kuna street boy amefufuka mochari, si kufufuka, nilikuwa nimepelekwa huko akifikiria nimekufa, but sikuwa nimekufa.
Umekufa. Pastor Ng'ang'a angepata hiyo story angetrend.
Nikechukua nikarudi street, nikaendelea na ukora wangu kama kawaida.
Yeah.
So kumia, niliumia, nikapelekwa hospitali, nikajipeleka, sikupelekwa hospitali.
Uliumia, uliumia. Ehe. Eh.
Huko natibiwa, si kama street boy, huko natibiwa. What happened? Ukishaenda hospitali uone ushaanza kupata nafuu, unaanza kuibia wagonjwa wapi?
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Action inaanza immediately.
Yes, si nimelazwa.
Yeah.
Immediately saa 8 ikifika, nakuta mgonjwa mwenye niliona ameachiwa pesa, namtisha juu nimezoea hiyo life, ananipea pesa, naeka kwa mfuko, narudi nalala.
Nalala.
Kukutwa tena nikarudi street, ambapo nilikuja nikashikwa, nikapelekwa Ruakabete Approved School. Ruakabete tukatoroka, nikarudi street.
What happened to you? Ulifanyika nini miguu ukalema?
Nimepigwa risasi tatu, nilikuwa najaribu kuruka huko sana. Nimepigwa risasi tatu nikiiba, nikisurvive, si kusurvive. Sisemi hivyo ndio msikilizaji ati mtu aone kama nani alisurvive na survive. Huwa anaambia watu, Mungu every season Mungu anainua mtu wa kufanya hiyo generation isome na yeye. So mi yangu it was the generation Mungu alikuwa anataka nifunze watu kwamba akisema time yako haijafika hauwezi kufa. So risasi ya kwanza nilipigwa kama tumeenda kuiba hapa Nairobi University. There's a bank called Barclays Bank.
Okay.
Kuna mtu alikuwa ametupea kazi, so pesa kwenda kuingizwa na sisi tukakuwa tumefika, lakini yule mtu akakuwa ametusaliti.
Okay.
Kuchukua tu pesa zikienda kuwekwa kwa ile kitu naekangwa hapo, zikienda kuwekwa kuchukua, na tulikuwa wanane, kuchukua ndio tuweke kwa gari, ule mtu alikuwa ametupea hiyo kazi akatugeuka.
Kai.
Sasa tukakuwa tumezungukwa na polisi again, three of my member wakauliwa hapo. Nikapigwa risasi ya kwanza ambayo nitakuonyesha kabla nitoke hapa. Nikapigwa risasi ya kwanza and I managed again tukashikwa, tukapelekwa Kenyatta Hospital, kutolewa risasi kwa theater. Nilipojisikia tukashikwa, tukapelekwa Industrial kotini, tukapelekwa kotini, tukaonekana tuko res, miaka haijafika, tukaandikiwa tupelekwa wapi? I think it was Kirigiti some rehabilitation center, rehabilitation center. Hapo tena tukahamishwa tukapelekwa Shimo la Tewa. Nikarudi nikakuja street. Haya, mguu wa kushoto nilipigwa risasi ambayo inajulikana sana na watu wengi. Tulikuwa tumetoroka, tulikuwa tumeshikwa, tukawekwa Shimo la Tewa na tukasikia kijana Michael Wamalwa, the first vice president, amekufa na sanduku lake ni la more than 13 million.
Yes.
So sisi tukiwa huko ndani yes, sisi tukiwa huko ndani tukaanza kupanga,
No way. Vile mnaenda kuuza kuchukua jeneza.
tukaanza kuona pesa, na juu kuna watu walikuwa wametupea hiyo kazi, tukafuatilia hiyo sanduku na we were able to run away.
Ehe. Yeah.
Don't ask me how.
Mlichukua jeneza la
Tukufaulu, lakini prison tulifaulu, tukatoroka huko Shimo la Tewa, approved school tukatoroka, tulitumia marori kwa sababu nakumbuka pesa za kwanza tuliibia mtu ndio tupate fare, tulipata Mtito Andei.
Eh.
Hapo ndio tuliibia watu pesa, tukapata pesa ya kwenda Kitale na tukafika pale tulipo, kulikuwa guarded.
Okay.
So plan yetu yote ikakuwa vile tutaingia, na tulikuwa huko even former president wakati alifika, si tulikuwa tushafika. After hapo jioni kufika, kuna dawa tulikuwa tunatumia, sitaki kutaja hapa, kuna dawa tulikuwa tunatumia nikiweka mahali mupumue, you inhale, munalala nyinyi wote.
Yeah. Yeah. Okay.
So hiyo dawa ni kama haikufanya kazi vizuri, so polisi wenye walikuwa wanachunga huko wakatupata, na sasa sisi
Uh-huh. Mlikuwa mnaenda kufukua mwili mchukue jeneza.
geneza tulikuwa hapo sasa tukianza tukakutwa.
Tayari mlikuwa mshaanza. We.
So wakati tulipokutwa tulikuwa 8.
Mlikuwa ngapi? Okay.
So you see tuko na nini, Tuko na bunduki mbili. So ni ile shootout. Hiyo shootout again, some of my member were killed on spot. Nikapigwa risasi hii side, ikatoka hii side. Sina magoti. Actually naenda kuwekwa magoti, naenda kufanywa kitu inaitwa knee replacement India.
Wa.
Ni juu ya Mungu naenda kuwekwa knee replacement India na joint replacement, hip replacement.
Oh dear.
Nilipigwa hiyo magoti ikatoka. Alafu juu walinikanyaga wakafikiria nimekufa, wakitupeleka, mwenye walikuwa amekufa akipelekwa ndio nilikohoa, wakatupeleka hospitali kutibiwa. Nikiwa Kitale Hospital nikatoroka. Nikatoroka nikarudi wapi? Street. Nikaanza kuiba tena Kitale, then nikakuja wapi?
Nairobi tena.
Nikakuja Nairobi. Story hii ilikuwa base.
Headquarters.
Nikakuja street. So ulemavu ya hii side ilitokea wapi? Nairobi. Ilitokea huko. Ndio tukakuja huku.
Ya Kitale.
Yeah, ilitokea Kitale. On spot I lost three brothers.
Okay.
Tulikuwa tunaitana brothers. Tulikuwa tunaitana brothers because tulikuwa tunakula kitu inaitwa oath.
Kiapo.
Kiapo. Tulikuwa tunakula kiapo na kukunywa damu na unakunywa yangu.
Kwamba iyo.
Yeah, na kukata na kunywa damu yako na unakunywa yangu. Tunaambiana kama ni kukufa, ukufa kimwanaume, lakini usitoboe siri yote. So what we used to do, nikishashikwa kafadhali nijishoot. Ama naweza hata jirusha kwa gari kikimbia nikufe, lakini siseme kitu yote. But in all, wakati hao watatu walikufa na wale wengine wakashikwa, wawili walikufia ndani.
Okay.
So niliporudi street sasa sina mtu wa kukaa na yeye, nishalemaa kabisa. Kumbuka nimepigwa risasi ingine, nishalemaa, but sikuwa naona hizo ulemavu.
Yeah.
But kuna dawa street ukitumia inafanya mwili yako inakuwa stiff. So usikiangi uchungu.
Okay.
Nikaendelea kuiba nikiwa street. Saa tu nikagraduate. Nimeacha sasa kukufuata, nikaanza kukua naiba na bunduki, although sisi tulikuwa tunaua. Mimi
Sasa unaiba vipi na una miguu?
miguu nimekwambia kuna dawa tulikuwa tunatumia, I'm avoiding to mention them on the air.
Okay.
Kuna dawa tulikuwa tunatumia. Nikishajidunga hiyo uchungu hakuna.
No, lakini unahitaji miguu kukimbia, maanake wewe ni mwizi.
Nilikuja kurealize, thank you, ilikuwa inakimbia.
Ha?
Ilikuwa inakimbia, inafanya kazi vizuri sana.
Okay.
Nilikuja kurealize niko mlemavu ama nimeumia ama niko na shida ya mwili after kukuwa rehabilitated.
Yeah.
Nikishachukuliwa na nimetoka Wamoma Proof School, nimechukuliwa na Pastor Pius, niko pale Maximum Miracle Children's Home, nimekaa.
Yeah.
So unaona sasa hufanyi kitu, hapo ndio mwili ilianza kufura, miguu inafura yenyewe, natibiwa ati ni allergies, natibiwa. Baadaye nilipopelekwa hospitali nikiwa form 2, kidato cha pili, hapo ndio iligunduliwa risasi yenye ilinipiga haikutoka. So imekuwa kwa bone marrow.
Oh.
So the more ina move ndio shida inaku. Na ile time najua wakati ningesikia uchungu ningejidunga. So mwili ilikuwa inaendelea kuoza. So hiyo uozo ikatolewa lakini kumaliziwa. That's hapo ndio nitoa ulemavu.
Okay.
Yes.
Wow.
Baada ya rehabilitation tu kumalizia hapo, nikaendelea kuiba. Tu kumalizia hapo ile
Hauchoki, yani umelemaa seriously, your spirit.
naweza sema kitu ya kuiba, like now pesa yenye tumewaiba, juu hujauliza hiyo swali. Pesa yenye tumewaiba mingi ilikuwa milioni 6.
We, mulikuwa ngapi?
Na usiulize kwenye zilitoka.
Mulikuwa ngapi?
We were 14 of us na tuka 6 million.
Okay, 6 million kwenye bank.
Wakati tuliiba hizo milioni 6, believe me or not, after 2 weeks hatukukuwa na pesa. Hizo pesa vile mnafanya, unajua ukienda kununua gari, ununui na jina yako. Unapee mtu akawanunulie, anatoroka nayo. Amenunua na jina yake, anatoroka nayo.
Yeah. Yeah.
So kitu ya pili, kulala kwa hiyo hoteli, kulala kwa hiyo hoteli, kulala kwa hiyo nyumba na different type of women, kwa sababu uko mchafu lakini uko na pesa.
Kuna pesa.
So wanakuosha, wanakuwekea kenye wanakuwekea, wanabeba hizo pesa. Hiyo ilikuwa maisha. Na nilikuwa nimeamua kuishi hivyo.
Wa. Ukichota unachotwa. Hii ni town.
But yangu ndio nikuje kuwa mbaya. Ile ningekurape, I could have ningerape, ningekurape bila kuogopa, ningekufanyia.
Oh.
I thank God.
How many women did you rape?
Nashukuru Mungu sijaiua. I thank God so much.
Okay.
Juu sijaiua ile ati nime experience nimeua mtu, sijawahi. But kurape nili experience kwa sababu mkienda like wakati mko kwa hizo kazi zenyu, mmepata msichana mrembo, hata saa zingine si mrembo, ile kumtishia mnajipata mmemrape.
Na juu ya hiyo kwanza, like for me, I will talk about myself.
Mm.
For me, nilikuwa na hiyo uchungu, sina mama, sina baba, niko na mtu nimeenda kumuomba maybe 10 bob, ameniita mtoto wa malaya.
Mm.
Hivyo ndio tulikuwa tunaitwa. Unaitwa mtoto wa malaya, umetumwa utuibie ama utuombe pesa. So hiyo kitu ya kujua huyu mtu ameita mtoto wa malaya, na sijaiona huyo malaya ananiambia, ningekudunga na kisu without fear until nione damu inamwagika kama maji, ndio nitakuacha.
Mm. Mm. Mm.
It took the hand of God for me to come out of that.
Ulinajisi wanawake wangapi kwa jumla?
Aya, siwezi nikasema, siwezi kakumbuka kuongea ukweli juu ni many.
Okay. Maanake unasema ulilawitiwa, wanasema mwanamume anapolawitiwa anaanza pengine kupenda wanaume.
Yeah.
Ushawahi lawiti mwanamume mwenzako?
Sijawahi na sitarajii na staki.
Okay. Okay.
Sijawahi because us ungejulikana, tulikuwa tunaita mamende.
Mm. Mm.
Ungejulikana umelala na kijana mwenzako, ulikuwa unaitwa mende. So what happened to you?
Mm. Mm.
Unagiridi, unagongwa hiyo sehemu ya siri, itawahi simama tena.
Mm. Okay.
Itawahi.
Okay.
Yeah.
We Wilson, stori yako si ni moto. Okay. Wilson tuko naye sasa hivi akitumalizia na kutusimulia stori ya kwake. Kwa kifupi tu Wilson, kwa msikilizaji ambaye anaingia sasa hivi kwenye stesheni, ni kwamba ulikuwa mhalifu lakini umeweza kubadilika. Ni nini kilikugusa? Maanake ulikuwa katika maisha ya uhalifu kwa mwaka gani? Kwa miaka mingapi kwa jumla?
Maisha yangu yote ya utotoni ilikuwa uhalifu.
Mhm.
Maisha yangu yote ya utotoni ilikuwa uhalifu juu nimerudi shule nikiwa mzee.
Okay. Mhm.
Nirudi high school nikiwa mzee. Kwa hivyo maisha yangu yote ilikuwa uhalifu.
Okay. Mm. Mhm.
Na nini iliniguza? Si kuguzwa.
Mhm.
Kwa sababu katika uhalifu yenye tulikuwa tunafanya kutoka nikiwa mdogo, nimekuambia nimelawitiwa, nimerawiti, hiyo kurepiwa, nimerepiwa, nimerape, tumedunga watu na visu, tumeshoot.
Mhm. Mm.
Wacha hawa watu wa kusema nimepigwa risasi tatu, nikwambia nimepigwa risasi tatu, nikimaliza huenda nikakuonyesha alama.
Mm. Mm.
Nimepigwa risasi tatu nikiiba.
Hauna magoti kama unavyosema?
Sina magoti kama saa hizi vile nimeingia hapa, nimekuja kama nimeshikiliwa juu kama saa hizi nimekuwa na hip joint problem, nimekuwa nikitumia wheelchair na crutches kwa sababu ya huyo.
Mhm. Mm. Okay. Unapojiangalia umelemaa, umeharibika sasa hivi mwili wako, huwa unajuta, roho yako inakuwa ngumu, ni maisha gani haya niliishi?
Ndio. Saa zingine most of the time huwa nasikia nakaa hivi peke yangu naanza kulia, najipata natoa machozi pekee.
Mm. Mm.
Watoto wangu wananiuliza unalia kwa nini dad?
Mm.
Kwa sababu na wish the way nawaweka, I'm not married, niko na watoto mayatima, niko na children's home nilianzisha inaitwa Imani Rescue Center.
Oh. Okay.
Nasaidia wale watoto ni walemavu kabisa kabisa, hawana mtu wa kuwasaidia, mtu ametoka from nowhere.
Mm. Mm. Mm.
Actually right now niko na watatu wameingia university this year kwa sababu ya Mungu, si juu yangu.
Wow.
Na niko na mmoja naenda UK kusomea huko, amepata scholarship.
Mm.
Na feel I wish if my mom maybe was alive ama my dad was alive, the pain I'm going through today singepitia. Natumia dawa mingi, kama sasa nitakuchekesha, nitakutisha, nitakustua, sijaweza kuwa active for the past 2 months kwa sababu of my nature of ile nilipigwa na mob justice, na inafika place miguu haiwezi tembea, inafika place kukiwa na crowd na kuwa na shida ya bones, so inakuwa ni ngumu, nategemea maybe watu, but I don't regret kwa sababu pia yenye hiyo maisha nimepitia nimeweza kusaidia wengi.
Mm.
Juzi nilikuwa UK kuongelesha tu vijana, tarehe 26 December I'm traveling to US kuongelesha tu vijana, na naongelesha nikiwaambia my life is really transformation.
Mhm. Who is your wingman? Nani alikusaidia ukafika mahali ulipo sasa hivi?
Mahali nimefika sasa hivi, number 1 ni Mungu na kujikubali.
Mm. Mm.
Nilijikubali kwa sababu tulikuwa wengi, tumepewa opportunity, tunarudi street, tunashikwa, tunapelekwa Kamiti Maximum Prison, tukishaachiliwa tena unarudi hiyo wizi.
Mhm.
But ilifika mahali mimi mwenyewe nikaamua, after nilipelekwa Moma Proof School, nikachukuliwa na Pastor Moiro, akanipeleka Maximum Miracle Children's Home ambapo nilianza kusoma.
Mm. Okay. Okay.
Nitakustua, uitikie niende haraka haraka juu ya time.
Kabisa.
Nitakustua, sijasoma kutoka class 1 to 7.
Mm. Okay.
Wakati nilichukuliwa na Pastor Moiro nilianzia masomo class 8 shule ya msingi ya Kahawa Garrison Primary, nikapata 305 marks, nikaenda high school, nikapita.
Mhm. Mhm.
I'm a graduate of human psychology at Presbyterian University.
Wow. Okay.
Currently I will be graduating my second degree at law, ambapo ninaendelea kusoma next year kwa sababu ya Mungu.
Mm.
Na kupitia hiyo nikajikakamua mi mwenyewe.
Mm.
Wakati ninge university nikaanza kupeana motivation talk in schools, colleges na churches. Huwa pia nahubiri. Nikaanza kualikwa hapa na hapa. Kile pesa nilipata nikaanzisha hiyo children's home nimekuambia ya walemavu kabisa. Hata niko na watoto wawili nimekuja nao hapa nje, maybe we'll say hi to them, ambao wanatumia Pampers, ambao ni Mungu na msikizaji kama yeye anaweza sema wacha nikutumie 100 tuwanunulie unga ya hii mwezi, ama tufanye nini, ninunue Pampers.
Mm. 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 Mm.
Mimi naitishanga tu Pampers, chakula staki, lakini Pampers, diapers, kwa sababu ya kuwawezesha kuenda.
Okay. Diapers. Okay. Hawa watoto wanakupata vipi?
What I do from the street where I was now, kile maisha nimelelewa, nimekwambia I don't like remembering, umenikumbusha.
Mm. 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 Mm.
Usually feel to cry life nilipitia, kwa sababu unakaa street, haujui utakula nini jioni, hujui utakula nini, unless nikuibie, na nikukuibia nitakuumiza.
Nakuona. Mm. Mm.
That was life. So what I do, I go to street every day from Monday to Sunday na make sure kuna mtoto naongelesha, wakiamua kubadilika hivyo have followed me on Facebook, mwenye ameamua kubadilika namchukua nampeleka pale rescue.
Unaenda. Mm. Mm.
Wengine tunapigiwa na mtu ananiambia kuna kijana ninaona ama msichana naona ni mlemavu amefungiwa, unaweza saidia aje? Naweka gari yangu mafuta namuendea nampeleka pale. Namsaidia. Kuna wenye wanabadilika vizuri, tunawapeleka shule.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Na street children wengi unapatikana wapi?
Yeah. Haya, mambo, nikirudi pale mambo ya kubadilika kwanza, although time is much, much gone.
Mm.
Kitu ya kwanza ni wewe unanisikiza ni kuamua kubadilika. Number two, the reason why nilikubali kukuja hapa ni kuambia mtu hapo umefika si mwisho. Ukiangalia Facebook yangu nilikuwa nimesimama kiti MCA 2017 na sikuwa nimesimama juu niko na pesa.
Mm-hmm.
Nilikuwa nasimama nionyeshe watu you may have come from nothing, but when you believe who you are and where you are going, unaweza kuwa kitu yoyote. Yes, nilikuwa street of Nairobi kama chokora, nikakuwa mwizi, leo hii naishi kwangu. Leo hii niko na watoto 170 ambao ninalisha, 170 wagonjwa walemavu ambao wanataka Pampers, wanajiendeanga choo. Na mimi mwenyewe I do that work. You need to come and visit na wapanguza mimi mwenyewe kuwape hope.
Wow.
Hiyo kitu imenisaidia. So msikilizaji, hakuna, usione uwezi. Mwingine uko hapo uko na shilingi yako, unaona mimi nitasaidia wapi? We are giving opportunity to join us kupe mtu hope. Ukiona mtoto wako street na maybe unaweza taka huyo mtoto akuwe kama mimi. I'm a graduate. Pastor Mwiru amefanya nikuwe graduate. I sit in the board of education in Kenya. I'm a member of BOM, Board of Management, about in 3 schools in Kenya, good schools in Kenya. I'm a member of Uwezo Fund Board in Kenya.
Mm-hmm.
Hiyo nationwide yenye na serve Kenya, sana serve Kenya. Si juu ya pesa ama juu ya masomo, but juu Mungu alikuwa anataka nikuwe hapo nisaidie mu, unaweza tusaidia.
Mm, saidia mtu.
Na hata saa hii
So unapatikana wapi kwa sababu ya muda?
unaweza nipata through Facebook, jina yangu ni Wilson Kanoga.
Mm-hmm.
Instagram natumia jina yangu Wilson Kanoga, Twitter ni @Kanoga.
Okay.
Then
Namba ya simu pengine kuna mtu pengine angependa kupigia.
aya, mtu anaweza taka kunipigia ni sufuri,
Mm-hmm. 07.
ishirini, 0723 70 67 29.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ingine ya
Okay. Kwa mtandao anapatikana kama Wilson Kanoga.
niko namba ingine ya simu.
Nambari ya simu ni 0723746729. Hiyo nyingine ni gani?
Unaweza pigia director kwa 07 40 280 196.
Mhm. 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 Okay.
Hata ukisikia Mungu amekuguza useme tuko na watoto 10 ambao wametairi, walitairi Sunday.
Wale. Okay. Mhm.
Mungu anaweza kuguza useme unataka kuwanunulia unga ya hii wiki ama hii mwezi ama hata Christmas.
Mm. Mhm.
Ama sasa hivi unanisikiza unaweza sema nataka kuwanunulia Pampers.
Mm.
Sisi ni Pampers.
Diaper, chakula mtu anaweza ku yeah.
Zinaitwa diapers.
Yeah.
Tunataka diapers. Ukisikia unaweza tununulia diapers, tuma kitu yote kwa hiyo namba na somebody will communicate to you to tell you thank you.
Mm. Mm.
Even kama unataka kuwaona pia unaweza karibishwa ukuje ukae na wao.
Mm. Okay.
Umekaribishwa kutuma anything na tutashukuru.
Mm. Okay.
Hata ukisema utume bando ya unga leo ama useme utatuma nyama leo wakule wenye wametairi, tutashukuru.
Wilson. Mm. Yes. Wilson Kanoga anasema asante sana kwa muda wako, nasema asante sana kwa kuweza kushare story yako. Pole kidogo tumekukwaza, naona kidogo utoke machozi, lakini you're a beautiful story. Yaani muhimu ni kwamba uliweza kubadilika na sasa hivi unagusa maisha ya watoto, na iwapo msikilizaji unakutana na street child ungependa kumpeleka Katika Children's Home. Children's Home inaitwaje?
Imani Rescue Center, tuko pale Juja.
Iko wapi? Juja.
Yes.
Okay.
Umekaribishwa. Watu wanaogopanga huyu mtoto, allow me to take some of your minute. Huyu mtoto nataka kumsaidia na sina kwangu, siwezi nikamlea.
Ukweli.
We msikilizaji, kama unataka kumlea, nataka kukuomba hivi, unaweza join us utuletee mtoto na ujicommit, mimi nitakuwa nalipa school fees. Mimi usinipee pesa. What we usually require our children after rehabilitation, tunampelekanga boarding. So kama unaweza kuwa ukilipa hiyo boarding, well and good.
Okay.
Number two, unaweza kuwa unasema mimi nataka huyu akuwe kama wangu, lakini aishi wapi? Aishi hapa.
Aishi hapa.
Tumekuruhusu mlete akuwe wetu, na umeruhusiwa kuletanga unga.
Okay.
Any support yenye unataka.
Vyovyote ambavyo unaweza kusaidia, 0723746729 ama 0740280196. Thank you very much, Wilson. Eh?
Asante, nashukuru.
Okay. Safi. Tumekuwa na wakati mzuri na furahi.
Kuna mama alinidunga na kisu nikimlawiti.
Ukimnajisi.
Alikuwa anataka kunikata sehemu ya siri, bahati mbaya ama mzuri akanidunga kisu yapo.
Ulimbaka wapi?
Kumbaka, tulikuwa tulimshikia pale Karen, njia ya kwenda Ngong.
Okay.
So hapo naye ndio akanidunga kisu kujiprotect.
Okay.
But I didn't harm her. She was lucky. My group walitoroka akasema tuachane na yeye.
Okay. Ilikuwa ni mchana ama ilikuwa ni usiku?
Ilikuwa mchana, si tuko na najisi mchana usiku.
Okay.
Anytime. Si tuko tunaiba anytime. But God changed us, that why you see I'm handsome and kwa sababu ya Mungu and serving him.
Wow.
Yeah.
Ilikuwa ni mama wa umri gani? Ilikuwa ni mama msichana
Alikuwa mama somebody of 35 and above.
Ushawahi baka mtoto mdogo?
Hapana.
Wasichana wadogo?
Si tuko tunabaki watu wakubwa wenye tukikuibia ukatae.
Okay.
Ukikuibia ukatae tunakunajisi, tunakurape.
Okay.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni adhabu.
Utatupea cha lazima.
Okay.
Yes.
Na baada ya kuchukua mnamnajisi mwanamke.
Ukitupee tutakuzindikisha.
Okay.
Nobody will harm you. But ukikataa we could harm you, we could tunakurape na tunakuibia.
Okay.
Yeah.
Ushaipata magonjwa yote ya zinaa?
Yes.
Okay.
Severally.
Okay.
Yenye Mungu alisaidia sijaishikwa nayo ni HIV.
Okay.
Alafu kitu ingine sikusema because I'm doing my book. I'm waiting people to buy my book. Kitu ingine sikusema ni like wakati tulipigwa na mob justice niliumizwa sehemu ya siri, nimetairi mara tatu. Unaweza shangaa how. Nimetairi mara tatu, daktari wakijaribu kunirekebisha.
Yeah. Yeah. Okay.
Until last year it was successful, ikarekebishwa.
Okay.
Na naweza oa.
Sasa unaweza oa.
Sasa naweza oa.
Uko sawa?
Sasa naweza oa. Actually the time I nitoka theater, nilianza kucheka because of the way the furaha nilikuwa nayo.
Okay.
Walikuwa wamejaribu kurekebisha, it's unsuccessful. Hata hiyo
Mob justice kwani walikuwa wanajaribu kukukata?
nilikanyagwa. I had just been circumcised, wakanikanyaga.
Okay.
Then najua alikuwa ametuweka tairi watuchome.
Okay.
So ile kupingirishwa, sijakupea ingine story. Oh, now you want me to talk.
It's okay.
Kuna ingine tulienda kuiba, tuliibia mtu, naona hii njia ya kukucha hapa. I don't know called Waiyaki Way. Hapo kwa mlima.
Yes.
Tuliibia mtu, a very wealthy person. Wakati tulimuibia, polisi wakanikimbisha. Na we were six of us. Tukakimbishwa mpaka Ungem. You know what we did? Tulikuwa tushamwagiliwa mafuta kuchomwa.
Okay.
Wakati tulimwagiliwa mafuta kuchomwa, tulikuwa tumemwagiliwa pale, hii ni Kangemi, hii ni barabara ya Kangemi soko na hii side ingine.
Yeah.
Tuko hapo mbele, ukipita kidogo tu, mafuta ikakosa. Mtu mmoja akasema tuendee mafuta tuchome hawa waizi. Akienda kuruka kuleta nini mafuta, akagongwa na gari. So hawa watu walikuwa wametuwekelea tairi na wanangoja mafuta iletwe tumwagiliwe, wakatusahau na tuko uchi ya mnyama. Tulikuwa tushamwagiliwa mafuta, kiberiti ndio ilikosa. Walipo kumwagiliwa mafuta na ametuwekea tairi, kwenda kuruka ile side, ule saa amekufa, so ameenda kuwekwa ule, tukatoroka. Although one of my member alipitia mahali jiko ilikuwa ikamburn, akakufa. Alikufa baadaye, but we survived. I survived.
And I'm doing my story to tell people that God, Mungu anaweza kuchange differently. I've been able to go to over 4,000 high schools in Kenya. I've been able to go to 13 a big institution in the world.
Okay.
Like I was in UK and I'm still traveling.
Okay. Okay.
Yeah.
Wale watu ambao mlikuwa mnaiba na wao, kuna wale ambao sasa hivi bado unajua ni kazi mlikuwa mnafanya pamoja, wamebadilika, ni bado wapo katika uhalifu?
Yes. Mi nilifundishwa kutumia bunduki na Madheri. Kama unakumbuka mwizi alikuwa anaitwa Madheri.
Madheri, I remember Madheri, ule dredi.
Ni alinifundisha kutumia bunduki nikiwa mdogo sana.
Okay. Okay.
Wenye tulikuwa tunaiba na wao, we are only three remaining.
Okay.
Three, three, two, three of us. I do preach, huwa nahubiri. We are minister of the word of God. Huyo mwingine ni mwimbaji anaitwa Jeromash mwenye ameimba JC anabamba, JC ana tuko juu. Jeromash huyo, na kuna mwingine anaitwa Pastor Ken. Ken is also a preacher, but Mungu alifungulia njia when he went to high school, he got a scholarship, so he went to UK. So he started a ministry in UK.
Alibadilika, nyote mlibadilika, wale ambao mlibaki.
Three of us, we are minister of the word of God, except now Jeromash, who is a minister of the word of God, but through music.
Okay. Through music.
But us, like me, it's 24 hours.
Okay.
24 hours. Ukiniita kuhubiri, ukiniita motivation talk, I'm there.
Okay.
Yeah.
Umesema hapo awali kwamba sasa hivi uko tayari kuoa.
Yeah.
Okay.
Yes.
Ni nani? Ni mtu anajulikana, ni mtu anajua what you go through, what you were doing previously?
For information, I do not mention she's a daughter of one of the senator whom you know from your area, from Kakamega area, those aid.
Okay. Okay.
Don't mention her. That's number one.
Okay.
Number two, she's a doctor.
Daughter of a senator.
Yeah.
Okay. Anajua lakini maisha yako ya kale.
Number two, she's a doctor.
Okay.
We met in the hospital.
Theater.
Alikuwa ananifanyia massage, tunaenda tunaongea, nauliza kwani nanga watu nakutembelea, tukakuwa tulivyo kuongea ile friendship.
Okay.
Baadaye she said she want to visit, she want to invite me for a cup of coffee tujuane.
Okay. Okay.
Na mimi nilikuwa mtu mwana wa ladies. I have dated over five.
Kwa nini?
All of them akijua ile story imepitia, anaanza kujiondoa.
Okay.
Anakuambia utarudia tu hiyo maisha, mwizi ni mwizi, utarudia hiyo maisha.
Yeah.
Haya, number two, mwingine tuliachana kwa sababu niko na passion ya watoto. Even right now nikifika ile gate nione ka street boy na anataka kusoma, sitamwacha.
Okay.
So I was to do my wedding 2017. Nilikuwa nimesimama kiti MCA 2017, 2022 I'm vying for MP. So wakati nisimama kiti MCA, before nisimame, I got a lady I wanted to marry and I was very serious. Wakati tuli in that process of kujuana kwenda kwa wazazi ndio tuombe harusi, akasema yeye apendi watoto, hataki kukaa, tutafute mahali tujenge, hawa watoto niko na wao. By then I was hosting them at my house. By then I had 11 children in my house. Tuwatafutie children's home, tuwapele ndio tubaki mimi na yeye. Na mimi nikamwambia, hawa they will remain part of me the rest of my life, lakini wenye tutarehabilitate tutawapeleka children's home. Sasa hao tumegrow na wao, so mtoto umemlea, umekuwa na yeye, umpeleke children's home, aanze maisha ya children's home hao. Nikaona huyu hajaitwa na Mungu, but huyu sasa mwenye saa tuko serious, tuko serious now, we are serious.
Okay. The doctor. The daughter of a senator.
Yes, tuko ile serious. One of the things, she loves children. Two, ni mtu kitu yenye nimempendea tu si urembo, watoto. It's my passion.
Okay.
If you love kids, it's my passion, especially watoto wana wazazi, and you can allow them to call you mom. Hiyo tu, hiyo ndio mzuri. Then hata yeye Mungu actually tulishikanishwa when she was in high school, in university second year, she got a child. Je, hiyo kuficha ficha, wazazi wakamtenga, mtoto akazaliwa late, akakuwa na, don't know what do you call it bro, something,
Cerebral palsy. Palsy.
na hajawahi chukia huyo mtoto. So hiyo pekee, hata nilikuwa namuuliza, unaolewa na mimi juu vile niko kiwe mlemavu ama una? Akasema tusiongelee hiyo. I needed a husband and God gave me you. So she's the one actually 60% of the ministry which I'm doing ya watoto ni anasaidia.
Okay.
Juu hatuna well wisher.
Okay.
Sina sponsor, sijapata sponsor. Yeah.
Okay.
So she's the one supporting, although I'm working. Yeah, any other question?
Thank you, Wilson.
Karibu.